Hizi ni habari za kweli kabisa wananchi wenzangu ambazo nimeamua leo kuwasimulia ili kuwajuza kuwa duniani kuna maajabu. Haya ninayotaka kuambia ni maajabu ya dunia wala sio maajabu ya Mungu. Mungu ni mwema sana. Kwa hiyo hawezi kututendea haya. Haya ni maajabu ya dunia. Kwa haya nitakayowasimulia, awali sikuwahi kujua kama kuna tatizo kubwa linalounga kwangu. Lakini yaliyotokea na yaliyotaka kuendelea kutokea, nikasema sasa imetosha, hakuna namna. Alipokufa shemeji yangu wa pili kwa ajali, akili yangu ilifunguka jambo. Akili ilianza kuhesabu vifo vya ajali na vifo vya njiani. Yaani nikiachana na vifo vya ajali nikagundua kuna vifo vya njiani, lakini sio vya ajali. Mkinitegea sikio vizuri mtanielewa kwamba vifo vya njiani vikoje. Katika familia yetu baba na mama wametuzaa watoto sita. Watoto wa kiume watatu, watoto wa kike watatu. Ukijumlisha hapo unapata watoto sita. Lakini kuna familia ya dada yake mama, yani mama yangu mkubwa ambaye amezaliwa na mama yangu mimi, baba mmoja mama mmoja. Kwake na mume wake walizaliwa watoto wanne, wawili wa kiume. Sasa kwa upande wetu dada zangu wote ninavyosimulia sasa ni wajane. Hawana waume. Na dada yangu mmoja kwa mama mkubwa naye ni mjane. Lakini cha kushangaza zaidi kwa upande mwingine kuna mambo ya ajabu kwa upande wetu. Msikilizaji, karibu katika mkasa huu mpya. Mwandishi ni Oscar Ndauka, msimuliaji Solomon. Mwenye mkasa huu ni Solomoni na mimi naitwa Ananias Edgar. Mimi naitwa Solomoni, naishi Dar es Salaam. Familia zote hizo zinaishi Dar pia. Ilikuwa miaka kadhaa nyuma, siku hiyo nakumbuka. Nilikuwa natoka eneo fulani hapa hapa Dar es Salaam na kwenda sehemu nyingine ya hapa hapa Dar es Salaam. Ndipo nilipopata habari kwa njia ya simu kwamba mume wa dada yangu wa kwanza kuzaliwa amefariki dunia katika ajali ya gari. Yeye na watu wengine walikuwa wakitoka kwenye sherehe ya harusi mahali. Ndipo ajali ikatokea, akafa shemeji peke yake. Niliambiwa alirushwa nje ya gari kisha likamlalia juu. Kwa wakati ule sikushangaa shemeji kufa yeye peke yake katika ajali ile. Niliamini inawezekana kutokana na ajali yenyewe ilivyotokea. Ijapokuwa niliumia kwa namna alivyokufa kwa maumivu ya kulaliwa na gari. Basi tulifanya msiba nyumbani kwake, tukamzika shemeji kwenye makaburi ya Kinondoni. Kwa hiyo dada yangu mkubwa akawa mjane. Katika ujane huo dada alirudi kuishi nyumbani kwa sababu nyumba waliokuwa wakiishi na mumewe walipanga. Maisha yaliendelea. 40 ilifika tukamaliza msiba wa shemeji. Miezi mitatu mbele baada ya kumaliza msiba wa shemeji, baba mkubwa aliumwa sana. Nakumbuka hata kwenye msiba wa shemeji yangu walikuwa hoi bin taban, kwa hiyo hakuwepo. Ilibidi akodiwe teksi kwa ajili ya kumpeleka hospitali baba mkubwa. Lakini tukiwa njiani kabla ya kufika hospitali, baba mkubwa alifariki dunia. Nini tungefanya sasa? Tulichofanya, tuliweka msiba nyumbani. Familia ikawa imepata pigo kwa kuondokewa na mtu mzito kabisa, mtu ambaye alikuwa ni nguzo ya familia. Basi maisha yaliendelea kama ilivyokuwa awali, tulimshukuru sana Mungu. Nakumbuka vizuri sana kuwa ilipita miezi 11 tangu kifo cha baba mkubwa. Siku hiyo niliporudi nyumbani nikaambiwa shemeji mume wa dada yangu wa pili kuzaliwa alinifuata nyumbani ili twende msibani mahali. Lakini mimi sikuwa hewani kwenye simu, ndiyo maana alinifuata nyumbani. Kwa hiyo alinikosa.
Akaenda yeye na waombolezaji wengine. Ilikuwa saa 3 usiku, nilikuwa tayari kitandani. Mlango wangu uligongwa, kisha nikasikia sauti ya baba akisema, "Solomoni, fungua mlango, kuna msiba." Nilishtuka sana nikaenda kufungua. Baba alisimama mbele yangu huku mama akitoka chumbani na kilio kikubwa sana. Akaanguka chini sebleni huku akiendelea kulia. Nilimuuliza baba kwa haraka sana, nani kafa baba? Akasema shemeji yako wa Kivule. Nilijishika kichwa kwa masikitiko huku nikimwangalia mama ambaye alikuwa akihangaika chini. Majirani nao walianza kuja nyumbani baada ya kusikia kilio cha mama. Nilimwambia baba, shemeji si alinifuata hapa twende msibani. Nini kimemtokea ghafla? Akasema amepata ajali wakati wanarudi kutoka huko alikokwenda kuzika. Wakati huo baba alikuwa amekaa nje ya nyumba na mimi nilikuwa sambamba naye. Mara wakina mama watatu na dada yangu mjane waliingia na dada aliyefiwa. Ilikuwa vilio moja kwa moja. Majirani walimfahamu marehemu kwa sababu alikuwa akifika nyumbani mara kwa mara. Nilijiuliza maswali mengi sana. Ina maana kama shemeji angenikuta au angenipata hewani na mimi saa hizi ningekuwa marehemu? Nilijiuliza hivyo. Lakini akili nyingine ikaniambia niulize wamekufa wangapi katika ajali ile. Nikamuuliza baba ambaye alianza kukaribisha waombolezaji wanaume. Baba, katika ajali hiyo wamekufa wangapi? Baba alinipa jibu lililofungua akili yangu na kuanza kufuatilia mambo kwa umakini na usahihi zaidi. Alisema amekufa shemeji yako peke yake. Wanasema gari lilipopinduka lilibiringita likampitia na yeye kwa sababu alitoka mlangoni. Nilijikuta nikisema du. Ndipo nilipowaza moyoni kwa kujiambia mwenyewe, mume wa dada yangu mkubwa alikufa kwa ajali miezi 11 tuliyopita. Mume wa dada yangu wa pili kuzaliwa naye anakufa kwa ajali. Halafu nikaendelea kuwaza nikasema, halafu ajali zote zimewatokea wakiwa kwenye magari yenye watu wenye shughuli moja. Yaani shemeji yangu mkubwa alikufa ajalini wakiwa wanatoka kwenye harusi. Shemeji huyu amekufa akiwa na watu wanatoka msibani kuzika. Nikaendelea kuwaza nikahoji, halafu kwa nini katika ajali zote wanakufa wao tu mashemeji zangu? Anakufa mtu mmoja tu. Hakuna majeruhi wala marehemu wengine. Nilisema kuna kitu. Basi tulimzika shemeji katika nyumba yake ambayo wapo baadhi ya watu wanaita nyumba ya milele wakimaanisha kaburini. Maisha yaliendelea. Dada yangu wa pili kuzaliwa akawa mjane. Lakini yeye hakurudi kukaa nyumbani kama dada mkubwa, kwa sababu marehemu mume wake alijaliwa kujenga nyumba yao. Mimi niseme tu ule ukweli kwamba nilianza kuishi nikiwa na maswali mengi sana kufuatia vifo vyote viwili. Tena wote walipata ajali na kufa wakati wakirudi walikokwenda. Ilinishangaza sana. Akili yangu ilikazana kuniambia kuna kitu lazima. Basi siku moja tukiwa tunakula usiku, mimi na baba aliniuliza, Solomoni, unadhani vifo vya mashemeji zako ni vya kawaida? Nililipenda swali la baba kwa sababu hata mimi nilikuwa nawaza sana. Mnakumbuka awali nimesimulia na kuvichambua vifo hivyo na maswali ya wasiwasi niliyokuwa nayo. Nilimwambia baba, mimi baba sijavielewa vifo hivi. Naona kama kuna mkono wa mtu mbaya. Baba akaniambia, nilitaka kupata maoni yako kama hayo kwa sababu wengi wanatilia shaka usahihi wa vifo hivyo na ukweli wa Mungu. Baba akaendelea kuniambia, lakini kusema ukweli mimi najua kuna mambo huwa yanatokea utasema labda yalipangwa. Lakini hapana, ni mambo ya kawaida sana, wala usiwaze lolote lile. Baba aliniambia maneno hayo ili kuniweka sawa. Kwa vile vifo vitatu vilikwisha tokea. Mashemeji wawili na baba mkubwa ambaye alifia njiani wakati anakimbiza hospitali.
Miezi 6 baadaye kaka mkubwa naye, yani mtoto wa kwanza wa mama mkubwa, aliugua ghafla, alipata ugonjwa wa ajabu sana. Miguu yake ilivimba sana na ikawa ikibonyea na kuacha shimo pale ilipobonyea. Shimo la kudumu hata kwa dakika 15. Shimo kabisa la kuweza kuingia maji ya ujazo wa kikombe cha kahawa. Na yaongea haya yote kwa uwazi kabisa ili mjue kwamba kuna watu katika maisha yao tayari wana njia yao ya kuondokea hapa duniani, yani kifo. Sasa jinsi ya kufa wapo watu wana namna yao. Basi hali ya ugonjwa wa kaka mkubwa iliendelea kuwa sio nzuri kiasi kwamba ilibidi tumpeleke hospitali ambako alilazwa. Madaktari walisema vipimo vyao vinaonesha kuwa kaka mkubwa ana ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo alitakiwa kuendelea kulazwa pale hospitali akipatiwa tiba madhubuti. Lakini haikuwa hivyo. Hali ya miguu ya kaka mkubwa ilizidi kuwa mbaya zaidi. Miguu yake ilivimba mpaka ikawa inaonekana kama inataka kupasuka. Miguu ilitisha sana. Mguu mmoja ulivimba hadi kwa usawa kama wa kinu. Familia yote upande wa kwa mama yangu na kwa mama mkubwa, tulikuwa tunashinda hospitali kila siku tukiwa tumekata tamaa. Yaani tulimwachia Mungu tu. Familia iliweka kikao nje ya hospitali kujadili ni jinsi gani tutamtoa kaka mkubwa hospitali na kumpeleka kwa mganga wa kienyeji. Maana madaktari waligoma wakidai kwamba dawa za hospitali zitamponya tu, ingawa hakuonesha dalili yoyote ya kupona. Na sisi tulishakata tamaa. Baba yangu akasema na familia yote, jamani, hapa hakuna namna nyingine zaidi ya kumwiba mgonjwa wetu tukamtibie kwingine. Huyu tatizo lake linatibika kwa mambo ya kienyeji tu. Maana hapa tangu tumekuja hakuna maendeleo yoyote. Wote tulikubaliana hivyo. Hata wadogo zake kabisa wa baba moja mama moja walikubali kwa moyo mweupe kwamba tumwibe kaka yao tumpeleke kwa mganga wa kienyeji ambaye pia angeangalizia na mambo ya ramli. Jukumu la kumwiba kaka mkubwa pale hospitali nilipewa mimi na wadogo zake wawili wa kiume, akiwemo waliyemfuatia kuzaliwa. Basi tulirudi usiku majira ya saa 2 tukiwa na usafiri kabisa. Wale ndugu zangu wa kike wawili walimchukua kama wanakwenda naye chooni, wakapitiliza naye nje na kuondoka. Maelekezo tuliopewa mapema na familia ilikuwa baada ya kutoka naye hospitali tumpeleke moja kwa moja kwa mganga ambako baba na ndugu wengine walishatangulia kufika. Mimi na kaka yangu mmoja kati ya wale wawili tulikaa siti ya nyuma ya gari. Tulimlaza mgonjwa wetu kaka mkubwa kwenye mapaja yetu. Lakini dakika 5 tu baada ya kuondoka hospitali, kaka mkubwa alijitingisha mara moja. Akanyosha mkono mmoja, akajinyosha mwili wote, akakata roho. Kaka mkubwa alitufia mikononi. Hilo nalo nikaliwaza sana. Nilipotafakari sana nikagundua kuwa wanaume wawili waliotoka kwetu walikufa kwa ajali. Wawili wa kwetu waliotoka kwingine walikufa njiani wakiwa wanakwenda mahali kwenye kutibiwa. Basi tulimzika kaka mkubwa, kwa hiyo ikawa bye bye. Yaani baba mkubwa na mwanaye mkubwa wote wamekufa. Wote wamekufa wakiwa njiani wanakwenda mahali kutibiwa. Sasa miezi 6 ilikatika tangu tulipomzika kaka mkubwa. Siku hiyo nilirudi nyumbani nikamkuta baba ameshika panga natoka. Akasema nakwenda shambani kukata miti kwa ajili ya kuja kujengea banda la kuku. Nikamwambia sawa. Mimi niliendelea na mambo yangu mengine ya hapa na pale. Pale pale nyumbani hadi ikafika mahali giza likawa linakaribia kuingia. Jua lilishazama, baba alikuwa hajarudi. Mara nilimwona mzee mmoja anakuja nyumbani akiwa mbio mbio huku akihema sana. Nikamuuliza kulikoni, akaniambia, Solomoni, baba yako ameanguka kwenye mti. Tukamkimbiza hospitali, sasa wewe ni mwanaume, jikaze.
Baba yako njiani amefariki dunia. Maiti imepelekwa hospitali, jikaze mwanangu. Wajulishe na wenzako. Baada ya kusema hayo akaondoka zake. Pale pale niliangua kilio kama mtoto mdogo. Nilianguka chini huku nikilia sana. Mama alikuwa ametoka, sijui alikokuwa amekwenda. Dada yangu mjane yule ambaye mumewe alifariki dunia katika ajali ya kwanza kabisa. Yeye alikwenda kusuka mtaa wa pili tu. Ndugu wengine wao walikuwa wakiishi maskani kwao. Basi mama mmoja jirani ndiye aliyesikia kilio changu. Akaja mbio na kuniuliza kulikoni. Nikamwambia baba amekufa. Alianguka kwenye mti akaanguka, kabla ya kufika hospitali amefariki dunia. Yule mama alitoka mbio, mara akaja mume wake. Akaniinua na kuniingiza ndani huku akinipa pole kwa kunipiga-piga. Ulikuwa msiba mkubwa sana. Watu walijaa nyumbani. Tayari ulikuwa msiba mkubwa. Mama na dada wao waliletwa kwa kubebwa kutoka huko walikokuwa. Ikawa kilio kikubwa pale nyumbani. Na baada ya mazishi ya baba tuliweka kikao kikubwa kujadili. Kaka yangu wa pili kuzaliwa kwa mama mkubwa ndiye aliongoza kikao hicho. Uhoji inakuwaje familia inakumbwa na vifo vya ajabu ajabu. Kumbe nilivyokuwa nawaza mimi, wapo ndugu zangu wengine nao walikuwa wakiwaza hivyo hivyo. Kaka alisema hivi, ni muhimu kujiuliza sana. Baba alifariki dunia akipelekwa hospitali. Kwa hiyo alifia njiani. Kaka mkubwa naye alifariki dunia akiwa ametolewa hospitali anapelekwa kwa mganga. Naye kafia njiani. Haya, baba mdogo juzi kafariki dunia baada ya kuanguka kutoka juu ya mti akiwa anakimbizwa hospitali. Kwa hiyo kafa njiani. Mashemeji zetu wawili wao wametutoka kwa vifo vya ajali. Tena wakiwa wanatoka mahali kwenye shughuli, hamuoni kama kuna kitu. Nilinyosha mkono haraka sana nikaruhusiwa kuongea. Nikasema ulichokiongea kaka na mimi nilijadili na marehemu baba kuhusu hilo hilo. Tofauti yetu mimi na baba, yeye alisema vifo vinavyotokea ni kawaida wala hakuna kitu. Basi tulijadili sana. Mwishowe ikapangwa kwamba tusisubiri siku ya 40 ya kumaliza msiba, bali kesho yake watu wazima wawili waende kwa yule mganga tulikuwa tunampeleka marehemu mama mkubwa akatuangalizie kuna nini. Waliteuliwa ndugu wawili ambao ni wajomba zetu. Kaka mkubwa alisema maana tukisema tusubiri 40 usikute wakawa wamebaki watu wawili tu katika familia. Maneno yake yaliungwa mkono na kikao chote. Waliteuliwa ndugu wawili ambao ni wajomba zetu. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya tatu tangu kuzikwa kwa marehemu baba. Mtaa mzima ulikuwa kimya. Watu hawakuamini kama baba Solomoni amefariki dunia. Solomoni ni mimi. Basi baada ya kikao watu walitawanyika. Wakurudi maskani kwao walirudi, wakubaki walibaki. Lakini walioteuliwa walitakiwa kuhakikisha kwamba wanaleta majibu haraka iwezekanavyo, ili kama kuna kitu cha kurekebisha turekebishe haraka sana. Dada zangu hata waliolewa walibaki, hata dada wa upande wa marehemu mama mkubwa pia walibaki. Kaka mmoja wa mama mkubwa naye alibaki. Kwa hiyo nikawa naye mimi sebleni ambapo tulilala tangu siku ya kwanza ya msiba ulipotokea. Kaka huyu akaniambia, Solomoni, mimi napata shaka kwamba kuna kitu kimetupwa kwenye huu ukoo, ukoo wa kina mama zetu, kwa sababu mabinti wanafiwa na waume zao kwa ajali. Wanaume wanakufa njiani. We angalia baba wote wawili na mtoto wao mkubwa wamekufa wakiwa wanakimbizwa kwenye matibabu. Mashemeji zetu wao hapo hapo ilipotokea ajali. Maneno hayo alisema kaka yangu, mtoto wa mama yangu mkubwa, nilikubaliana naye. Miezi 7 ilipita tangu tumzike baba. Siku hiyo mimi nilipigiwa simu na mtu nisiyemjua akaniuliza, "Wewe ni Solomoni?" Nilimwambia ndiyo, mimi ni Solomoni, akakata simu.
Nilimpigia mimi nikiamini kwamba huenda simu yake ilisha salio, lakini hakupatikana tena hewani. Basi nililala nikisema atakapokuwa hewani kama bado atakuwa ananihitaji atanipigia. Masaa mawili tu mbele, mlango mkubwa nyumbani uligongwa kwa nguvu huku mtu akisema, "Hodi wenyewe humu ndani." Nilikurupuka nikatoka chumbani. Lakini wakati natoka nikasikia mlio wa mlango chumbani kwa mama nao unafunguliwa. Tukakutana sebleni wote, nyuso zetu zilijaa hofu na wasiwasi mwingi. Nilikwenda kufungua mlango mimi, nikakuta na sura na mzee mmoja anakaa nyumba kama ya sita kutokea nyumbani kwetu. Alionyesha sura ya huzuni sana. Alikunja mikono kama anayeomba radhi kwa jambo fulani, akasema, "Jamani, kuna taarifa sio nzuri. Mkwe wenu amepata ajali ya gari. Amekanyagwa pale kwenye mzunguko. Amepoteza maisha pale pale. Na maiti imechukuliwa na gari kupelekwa hospitali." Alimaanisha ajali ilimpata shemeji yangu mwingine ambaye ameoa dada yangu watatu kuzaliwa. Yaani mume wa dada yangu ndiyo kafa kwa kukanyagwa na gari. Nasikia alikuwa na marafiki zake wanatoka kuangalia mpira sijui wapi huko. Hii taarifa ilitujia tukiwa tumelegea miili mapema kabla ya taarifa yenyewe kutufikia. Mlango mkubwa ulivyogongwa tu, tulishapata taarifa za kiroho kwamba familia yetu imepata msiba mkubwa. Nakumbuka mama alianza kulia siku ya pili baada ya kuwepo kwa msiba nyumbani kwa dada. Maana wote tulikwenda msibani. Ninamaanisha msiba haukuwekwa nyumbani kwetu. Tena ni baada ya kumwona dada mwenye mume analia sana. Sasa hapa ndipo maneno maneno yalipoanza mitaani. Watu wakawa wanaeneza habari mitaani kwamba familia yetu ina mkosi au pengine kuna kitu kimefanyika. Haiwezekani watu wawe wanakufa kimaajabu kirahisi rahisi tu yani. Wako marafiki zangu wa karibu walikuwa wakiniuliza waziwazi kabisa, mbona nyie Solomoni mnakufa kwa maajabu sana? Mna nini mmefanya? Sikuwa na la kujibu zaidi ya kujitetea kwamba mbona kawaida sana. Maneno mitaani yalikuwa mengi sana hadi watu wakawa wanaorodhesha ndugu zetu walivyokufa na aina ya vifo vyao. Hebu angalieni wenyewe. Baba zao wote wawili na mtoto wao yule mkubwa wote wanakufa wakiwa wanakimbizwa kwenye matibabu. Mashemeji zao nao wanakufa hapo hapo zinapotokea ajali. Sijui nani mchawi, au pengine mama Solomoni ndiyo anawaua wenzake. Hapo walimaanisha kuwa eti vifo vyote vilivyotokea chanzo ni mama yangu mzazi, Mama Solomoni. Iliniuma sana. Ijapokuwa kulikuwa na ukweli kwamba kulikuwa na kitu kinaitafuna familia za pande zote, kwa mama mkubwa na kwetu, yani kwa mama yangu mimi. Sasa kifo cha shemeji yangu huyu, ndugu zake walisema wao huwa wanakwenda kuzika kwao Rombo mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo maandalizi yalifanyika kwa kusafirisha mwili wake kwenda Rombo. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa waombolezaji waliojiandikisha kwenye daftari kwa ajili ya kwenda au kusafiri. Lakini walikuwepo waume wawili wa dada zangu wawili, watoto wa mama mkubwa. Nilipogundua na wao wanakwenda, nilijiuliza hivi, ina maana hawana hili wala lile, kwamba wao waliooa wanawake wa ukoo wetu vifo vyao ni vya ajali tu. Nilimfuata kaka yangu mtoto wa mama mkubwa, yule ambaye tuliendelea kulala wote hata baada ya kumaliza tatu kwenye msiba wa baba. Nikamwambia hawa mashemeji zetu wawili nimeona majina yao kwenye daftari la waombolezaji ambao wanasafiri kwenda Rombo. Ina maana hawaogopi kufa kwa ajali. Akasema no, hujaelewa Solomoni. Mashemeji wanaokufa kwa ajali ni wale waliooa kwenye nyumba yenu. We si umeona? Hadi sasa nani amekufa kwenye mashemeji zangu mimi? Kwa kumbukumbu za haraka haraka alikuwa sahihi kabisa. Kwa sababu huyo shemeji alifariki dunia mwisho, ambaye ndiye tulikuwa tunajiandaa kumsafirisha Rombo, alimuoa dada yangu mimi, sio kwa mama mkubwa. Basi nikasema kweli, maana hata rekodi zinasema hivyo.
Maana kwa upande wa mama mkubwa aliyekufa ni baba mkubwa tu, wakati akikimbizwa hospitali kutibiwa. Kaka mkubwa naye akikimbizwa kwa mganga wa kienyeji kutibiwa baada ya kumwiba hospitali. Basi safari ilianza. Mwili wa shemeji tuliupeleka Rombo. Nakumbuka tuliingia kijijini kwa shemeji saa 2 asubuhi ya siku iliyofuata. Tulizika siku hiyo hiyo saa 10 jioni kwenye makaburi ya familia ambayo yapo nje ya nyumba. Kisha tukalala hadi kesho yake asubuhi kwa ajili ya kugeuza kurudi tulikotoka. Sasa kuna rafiki wa marehemu, yeye alikuwa na usafiri wake. Akamwambia mmoja katika mashemeji zangu ambaye amemuoa dada upande wa mama mkubwa, waondoke wote kwenye gari kwa sababu miongoni mwa watu aliowabeba kwenye gari lake wawili waliamua kubaki Rombo kwa muda wa siku 7 ndio wanageuza. Basi bwana shemeji alipanda. Kwa hiyo mwenzake tukawa naye kwenye basi dogo tulilokodi. Sisi wa kwenye basi ndio tulioanza kuondoka, sijui wao waliondoka muda gani. Ilikuwa kwenye saa 5 asubuhi hivi, shemeji alinifuata kwenye siti niliyokaa. Alikuja kwa kasi sana akasema, "Shemeji, ajali imetokea. Nimepigiwa simu na dada yako." Dada yangu alimaanisha mke wake ambaye ni mtoto wa mama mkubwa. Nilishtuka sana nikamuuliza, "Kweli?" Akasema, "Kweli kabisa. Nimepigiwa simu sasa hivi hapa." Mara simu yangu nayo iliita. Aliyenipigia ni yule kaka yangu tuliyejadili kuhusu vifo vya ajabu vinavyotokea. Yeye alikuwa kwenye gari lingine binafsi. Nikapokea haraka sana huku mapigo ya moyo yakinienda kwa kasi. "Solomoni, umeona sasa maneno yako?" Akamtaja jina. "Amefariki dunia ajalini sasa hivi hapa, mko wapi?" Nilihamaki sana, nilitaja tulipo. Akasema, "Simameni mahali ili tujadili kwanza. Huku msiba ni mbichi kabisa, yani simameni hapo hapo mlipo." Tulisimamisha gari pembeni. Shemeji yangu aliyenipa taarifa za mwanzo kabisa aliwatangazia watu wote waliokuwa kwenye gari kwamba gari moja ambalo tuliliacha msibani likaondoka nyuma yetu limepinduka. Akasema lakini tunafuatilia ili tujue hali ya waliokuwemo ndani ya gari. Watu walishtuka sana. Hata wengine walishika vichwa kwa ishara ya kukosa amani kufuatia taarifa hizo. Sasa iko hivi, yule shemeji ambaye alipata ajali kasemekana amefariki dunia yeye peke yake, kwao ni Dodoma. Kwa hiyo kwa vyovyote itakavyokuwa ni lazima mwili wake upelekwe Dodoma. Nilimpigia mimi, nilipojitambulisha alianza kulia. Alisema wako hospitali, yeye amepata majeraha kidogo, wengine watatu hawakuumia popote. Lakini yule shemeji alipoteza maisha pale pale kwenye eneo la ajali. Kwa hiyo mwili uko wapi? Nilimuuliza swali. Akasema hospitali. Nikampigia simu yule kaka yangu akasema, hapo hakuna jinsi ndugu yangu. Kinachotakiwa ni kurudi msibani, kule tutajua cha kufanya. Kwa hiyo sisi wengine tulishuka kutoka kwenye gari ili tuweze kugeuka, tulitafuta usafiri. Sasa ilibidi kila mtu wa kwenye basi achangie kiasi cha pesa alichokuwa nacho. Haikuwa lazima bali ni suala la hiari. Wengi walichangia kwa moyo mweupe kabisa. Mimi na wengine wote ambao ni watu wa karibu na marehemu. Tulipambana hadi tukafika kwenye eneo la tukio ambapo tulikuta gari halijatolewa kwenye ajali. Lakini majeruhi wote na mwili walipelekwa hospitali. Hali ilikuwa tete sana. Eneo la tukio palitapakaa damu. Mashuhuda wakasema damu yote ile ilitoka kwenye kichwa cha shemeji aliyepoteza maisha. Tulilia katika eneo la tukio, lakini tukaondoka kwenda hospitali kushughulikia mwili ambapo ndugu wengine walifika na kutukuta. Tukashirikiana kwenda Dodoma kuzika. Baada ya tukio hilo pia kupita, palipita utulivu kidogo. Nikiwa na maana vifo vilisimama kwanza.
Nasema kwanza kwa sababu huko mbele mtanielewa kwa nini nilisema hivyo. Sasa katika kipindi cha utulivu, familia ya mama mkubwa ikakumbwa na tukio la kusikitisha sana. Mwanaume ambaye alitaka kumuoa dada yangu wa mwisho kwa mama mkubwa alituma barua kupitia mshenga wake kwamba amesitisha kufunga ndoa na dada yangu. Tena barua iliyotumwa kwetu ilikuwa kikatili sana, kwa sababu iliandikwa wazi na sababu iliandikwa hivi: yahusu kutengua mara moja mipango ya kufunga ndoa na binti yenu. Akaandika jina, ndugu. Kichwa cha habari hapo juu cha husika. Nimeamua kuandika barua hii ili kuarifu mara moja kwamba nimeamua kutengua mipango na michakato ya kufunga ndoa na binti yenu kwa sababu nimeshtuliwa na kupatwa na hofu kwa aina ya vifo vya wanaume wenzangu waliooa kwenu. Sidai chochote, ni hilo tu. Wenu katika ushirikiano mwema, aliweka jina lake hapo chini. Familia ilipokaa kikao na kuzungumzia hili, ilibainika kwamba mtaani kote familia yetu ilichafuka kwamba kuoa kwetu ni kukiita kifo cha mapema. Labda hapa niwaambie jambo moja kwanza kabla ya kuendelea mbele katika barua ya yule mchumba ambaye ilisomwa mbele ya familia yote. Neno sidai alimaanisha mahari yaliyokushalipa hata idai. Maana alishalipa mahari. Lakini tunashukuru kwamba vikao vya harusi vilikuwa vijaanza pande zote. Lakini mahari yenyewe ililipwa kipindi ambacho vifo vya ajabu vilishaanza. Sasa kipindi hicho hicho cha kutenguliwa kwa kufunga ndoa, familia ilikaa kikao kukumbushia kuhusu kwenda kwa mganga wa kienyeji, kuangalia kuna nini katika familia yetu hadi watu wanakufa vile. Awali tulishapanga kwenda, lakini mambo yakaingiliana. Sasa baada ya barua kuletwa na familia yote kujua kwamba ukoo umechafuka mitaani, ndipo watu wakakumbushia. Waliokwenda kwa mganga ni ndugu zetu wawili, lakini wa mbali. Yaani hakuwepo wa upande wa mama mkubwa wala wa upande wetu. Waliambiwa majibu yataletwa kwenye kikao cha pande zote mbili. Kweli kesho yake jioni walikuja, wakisema tayari wana majibu vinywani mwao. Basi tuliweka kikao, kila mmoja alionyesha na shauku ya kutaka kujua nini kilisemwa na mganga wa kienyeji. Ndipo katika kikao mmoja wao akasema, jamani, kwa mujibu wa mganga wa kienyeji, baada ya kuangalizia akasema kuwa vifo vyote hivi vinatokea ni kwa sababu kuna ndugu wawili, yaani mwanamke na mwanaume katika familia ya mama mkubwa na mama mdogo, wamekuwa wakitembea kimapenzi. Hapa alimaanisha kuna mtoto mmoja wa upande wetu na mwingine wa upande wa mama mkubwa ni wapenzi. Akasema na hao watu wawili bado wapo hai na wanaendelea na tabia hii kwa siri kubwa. Pale pale baada ya taarifa hizi, mama yangu mimi alianguka chini ikawa heka heka. Tulimchukua mama kumwaisha hospitali kutokana na hali yake kuwa mbaya ghafla. Maana alikuwa akitokwa na povu kinywani, puani na masikioni. Lakini hata hivyo mama hakufika hospitali, alikata roho njiani. Ikaleta gumzo kwamba mama Solomoni amefariki dunia njiani, wakati akikimbizwa hospitali kupatiwa matibabu ya kuokoa maisha yake. Watu wakasema yani mama Solomoni amekufa kifo cha kama mume wake. Wakati wakikimbizwa hospitali, zile tuhuma zikaibuka upya. Tulianza kunyoshewa kidole tena, ule ukoo ule ukoo. Sasa kifo hiki cha mama na kufufuka upya kwa maneno maneno. Ndiyo maana awali kuna kauli nilisema kwamba kuna wakati vifo vilisimama kwanza. Nilimaanisha ulipita ukimya wa taarifa au matukio ya vifo. Yaani kutoka kifo cha ajali ya shemeji tuliyokwenda kumzika Dodoma hadi kifo cha mama kulipita mwaka mmoja. Ndiyo maana tulisahau kidogo vifo vya ajali. Kwa hiyo baada ya kifo cha mama yangu ikawa kwamba baba mkubwa, baba, kaka mkubwa Wamefariki dunia njiani wakati wakikimbizwa hospitali. Halafu shemeji yangu aliyemuoa dada mkubwa, aliyemuoa dada aliyemfuatia mkubwa, aliyemuoa dada mwingine tena, aliyemuoa dada mkubwa kwa mama mkubwa, wao walikufa hapo hapo kwa ajali. Yaani vifo vyao hakuna sijui wawili walikufa ajalini au walifia njiani wakikimbizwa hospitali baada ya ajali. Bali ni hapa na ni hapo hapo. Na hakuna kingine wala hakuna gari lililochakaa kwa ajali kwamba halitamaniki licha ya ajali nyingine magari kubiringika. Kingine cha kushangaza ni wingi wa damu katika eneo la tukio. Unaweza kusema walichinjwa ng'ombe watatu. Basi baada ya mazishi ya mama siku ya tatu, familia ikakaa kikao kuzungumzia ile taarifa ya kwa mganga wa kienyeji kwamba familia yetu watu wanakufa kwa sababu ya wanandugu wawili wa upande wa mama mkubwa na mama mdogo wana uhusiano wa kimapenzi. Na bado wako hivyo, lakini kwa siri kubwa. Awali tuliacha kujadili kwa sababu ya kifo cha mama. Sasa katika taarifa zile za wajomba, walisema mganga aliwaambia hawa wanandugu bado wapo hai. Na katika familia waliobaki hai ni kaka mtoto wa mama mkubwa, yule niliyekuwa najadili naye kuhusu aina mbaya ya vifo. Mama mkubwa, dada zangu wote watatu na dada zangu wawili upande wa mama mkubwa. Kwa hiyo kama taarifa zile ni za kweli, ina maana kati ya wadada watano na wakaka wanne wote waliopo hai. Mjomba alisema sana, akashutumu sana kitendo hicho. Akasema kwa mujibu wa yule mganga, kama watu hao hawatajitokeza hadharani na kutubu kosa lao, basi vifo vitawamaliza wao mwisho, na katika ukoo hakuna atakayebaki. Waliooa, walioolewa na waliotokana na kuoa wote watakufa. Hapa alimaanisha kuwa vifo vile vya kufa ajalini au njiani wakikimbizwa hospitali vitaua watu wote wanaooa kwetu na hata sisi tutakaooa kwa wenzetu. Akimaanisha kama vile alivyokufa baba mkubwa na baba. Hawa waliooa kwao, halafu mashemeji, hawa waliooa kwetu, halafu kaka mkubwa. Mama mkubwa yeye alikuwa akilia tu na kuomboleza muda wote wa kikao. Maana kusema kweli ndani ya miaka miwili tu watu waliteketea sana. Yaani hapa nataka kusema kidogo kwamba ili kuwa kosa lile la kuikosea mizimu, sharti lilikuwa lazima waliohusika watubu hadharani, tena mbele za ndugu wote. Ni njia hiyo peke yake ndiyo pona pona ya wengine. Mbaya zaidi, mjomba mmoja akamaliza mchezo kwa kusema, na sio kwamba sisi hatuwajui, tunawajua sana, maana tumetajiwa hadi majina yao na miaka waliozaliwa. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni wao kujitokeza na kutubu ili mizimu upande wa dada zetu itulie na vifo vibaki vya mapenzi ya Mungu. Kusema ukweli kwa maneno hayo ya kwamba wao wanawajua hata majina yao na miaka ya kuzaliwa. Hata ungekuwa wewe naamini ungenyosha mkono. Nilinyosha mkono, mjomba mmoja akaniruhusu niseme. Nilisimama nikasema, naomba nikiri ni mimi, na nilimtaja jina. Ndiyo, tumekuwa na uhusiano wa kimapenzi kwa miaka 3 sasa. Naomba sana kikao kinisamehe. Huyu ndugu yangu ni yule mtoto wa mama mkubwa ambaye mipango yake ya kufunga ndoa ilibatilishwa. Mjomba kasema safi sana. Ehe, na wewe? Akatajwa jina. Alisimama huku akilia na kutetemeka. Alionekana yeye hakuwa tayari kujitokeza kwa aibu ile. Ni kweli na mimi naomba kikao kinisamehe, akakaa. Mjomba akasema, jamani, kikao kimewasamehe. Msirudie tena. Mkirudia mnajua nini kitafuata. Mama mkubwa alibaki ametumbua macho. Ina maana kama sio kutubu kwetu waliposikia vile, lazima na yeye angeanguka na kufa akikimbizwa hospitali kama mdogo wake. Na akasema jambo ambalo sikuwa nalijua.
Mama mkubwa akasema hivi, niliwahi kumuuliza akamtaja jina. Maana nilisikia mahali habari zao akanikatalia katakata kumbe. Kabla hajamaliza wajomba wakamkatisha kwamba mganga alisema wakitubu tusisemwe wala kukosolewa. Halafu pale pale wakavunja kikao. Mimi nilirudi nyumbani, lakini aibu ilinitawala sana miongoni mwa ndugu, hasa dada zangu na makaka wa upande wa mama mkubwa. Tuliacha kweli uhusiano na maisha yaliendelea. Huu ni mwaka wa 5 sasa. Hajafa mtu hata kwa COVID-19. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.